When we have to bury our Baba, our mentor, our leader, words fail me. Na since baba akuwe mgonjwa alipoenda nje kutafuta matibabu, asanteni, nimekuwa nikijiuliza, wherever baba is, what is it that I can say or do that will actually make him proud? What are the things that we should do as a leadership of the party right now to make Baba smile from wherever he is? And in my view, this is not the time to push divisive narratives in ODM. This is not the time. You all know, nyinyi wote mnajua ya kwamba chama cha ODM ni chama cha kila mtu, si ndio? Chama cha Kenya nzima. Na lazima sisi kama viongozi wa chama tuonyeshe umoja ili hawa ndugu zetu ambao ni wanachama wafuate mfano wetu. Nataka niseme hapa mbele yako baba ya kwamba chama hiki ambacho umetuachia, mimi Sifuna sitakuwa baadhi ya wale ambao watachangia kuangusha chama cha Raila Amolo Odinga. Baba, because ODM is one of your biggest legacies, Your Excellency Baba, I as Sifuna will do everything in my power to keep this party united and together.
Baba, ulituonesha ya kuwa chama cha ODM ni chama ambacho kwamba ni lazima kitetee watu. Baba, katika ile hali ya kupima hali ya maji na unga, chama pale ambapo kwamba ulituacha sisi katika uongozi, Baba, tuliamua ya kuwa Daktari Oburu aweze kushikilia nafasi yako, tukikaa chini tuweze kuendelea. Na nina imani Baba, pale ulipo ni jambo ambalo kwamba tumelifaa la maana. Baba Agwambo Tinga, Baba, katika hikma yako ulituambia tunaingia katika mambo ya broad based. Baba, tulikaa masaa na masaa na wewe tukaulizana, je, tuingie katika broad based ama tusiingie? Na sote tukakubaliana ya kuwa tuingie katika serikali ya broad based. Baba, nakupatia uhakikisho hivi sasa hivi, hatukukusaliti wakati uko hai na hatutakusaliti wakati umefariki. Tutakaa ndani ya serikali ya broad based. Baba, tutakataa kuweza kukusaliti.
Perhaps in the future record in a book. As I conclude, as we send off this giant of a man today, let me say this. Early this year, Your Excellency, Baba Raila Amolo Odinga did pay me a visit in my office at the ministry. And he told me that work for your country selflessly, that support your government fully. He concluded by telling me, Your Excellency, that he has been in many political arrangements. He has been in many political partnerships. But he has come to learn that, Your Excellency President William Ruto, you are sincere. He also told me that you have demonstrated to him utmost goodwill. And therefore, as I conclude, one lasting tribute, the only lasting tribute we can pay to Baba and to perpetuate his legacy is to enhance and continue with the partnership that he started with President William Ruto. There are people, Your Excellency, who have worked before with Baba, but all that time, Baba ended up with the short end of the stick. Baba ended up with a raw deal. We must applaud you, Your Excellency, on this day when we send off Baba, that you have done us proud as a community.
Parliament to this country. Nimeziweka pamoja na nakala za zile wabunge walisema kutokea viongozi wetu Junet na Ichung'wah na wabunge wote. Nimeletea Mama Ida na familia ili katika library yao wajue huyu shujaa mwenye walituletea nchi yetu alisema maneno ya kujenga nchi yetu. Nikimalizia, Ni kuwarai wa Kenya na rais wetu William Ruto, vile mliketi na Mheshimiwa Baba mkasema Kenya ni kubwa kuliko mtu binafsi, hapo ndiyo shikilia, na sisi tutashikilia hapo, tushike nchi yetu, tuende mbele. Tusilete siasa ya furugu ya kikabila ya kugawanya wananchi. That is not what Baba wanted. Baba, even at the lowest in his political career, he preached peace. After 2017, nikimalizia, baada ya kura na wametangaza mshindi, hakuwa yeye. Akanichukua mimi na Mheshimiwa Kalonzo tukaenda South Africa kwa mbuga ya wanyama inaitwa Madikwe. Tulikaa huko kwa wiki mzima, na alituambia, "My brothers, whatever the cost, whatever the price, it is not worth anything spilling blood because of politics in our country." Let's live by that mantra. Baba, rest in peace. Mama Ida na familia, sasa muamini kuna yule analinda wajane na mayatima, ni Mwenyezi Mungu peke yake. Asante sana.
Thank you.
May you rest in peace, my dear brother Baba. Kenya will be the poorer without you.
Thank you very much.
Allow me now to present the Hansard extraction to Mama Ida for family records. Thank you.
Thank you very much, Mr. Speaker.
Magarini, na akaja akasimama na mimi na nikashinda. La maajabu, the only dream I had as a young man then was to be the MP of Magarini to represent my people. But Raila had big dreams for me. He had bigger plans for me. Wakati ya machafuko yaliyomalizika, walipokuja pamoja na Mwai Kibaki rais wetu kuunda serikali, wakati walipokuwa wanataja baraza la mawaziri, mimi sikushughulika because I knew I can never be a cabinet minister. Lakini la ajabu, wakati niko kwangu nyumbani naangalia runinga, wakati mawaziri wanatajwa, my name popped up. To my shock. Why? Because Raila believed in me and I doubted myself. Na hilo halikutosha. Kama mjuavyo, serikali ya nusu mkate ilikuwa na mawaziri 40, 20 wa Mheshimiwa Raila Odinga na 20 ya Mwai Kibaki. 40 ministers, the youngest was me. Lakini wakati Waziri Henry Kosgei alipatikana na shida katika wizara yake, ikalazimika aondoke kwa muda. Hiyo wizara yake ilibidi ipatiwe mtu. Mheshimiwa Raila Odinga, mbali na kuona vigogo vya kisiasa ambao walikuwa mawaziri, he decided to give me two ministries to run. That's a man who believed in me when I doubted myself. Today,
My friends, for just 1 minute, and I'll hand over Professor Kindiki. Thank you for the opportunity. I want to talk to Raila, because I never get this time again. You know, we called you Joshua. We never got to Canaan. There were indeed crocodiles across the River Jordan, as we used to say. Lakini, I've seen in the printed program, you even paraphrase the late Martin Luther King. You've been to the mountaintop. You've seen the promised land. And you know you may never get there with us. But we have to get there on your behalf. I give you my pledge, those values you stood for, the tears, the pain of a stolen election, as my brother Jim Orengo has said, elaborated. That pain will not be in vain. The nation is gathered together. And I must stop there. I've done the rest of my speech on X because I had to rush quickly back from Heathrow in order to come and be with Mama Ida and Watoto. But allow me to recognize If they, perchance they don't get that opportunity, my sister, my twin sister, Martha Karua, was Raila's running mate in 2022. She's around here. If we had time, I'm sure Mother would have wanted to eulogize her. I have my other friends here. In fact, Eugene Wamalwa had a poem, but I saw he brought many cows yesterday. And we also have a friend, our other brother, Fred Matiang'i here. I saw the Chief Justice Emeritus, our brother, who made that historic ruling in 2017. Kwa hivyo, Mungu alaze roho ya ndugu yetu.